Kwa hiyo kwa ufupi kabisa, hata tukisahau yote, M-MAMA ni kitu gani? M-MAMA ni mfumo wa rufaa na usafiri wa dharura kwa wajawazito waliojifungua na watoto wachanga. Na M-MAMA katika vitu vikubwa ambayo inafanya, moja, inaratibu rufaa zote za Tanzania, lakini kitu cha pili inaleta usafiri mbadala pale ambapo ambulensi zetu hazipo, lakini cha tatu inaongeza uwajibikaji kwa sababu tuna uwezo wa kuona taarifa kwa wakati wote, na maana viongozi wote kwa level zote wana uwezo wa kuona hizo taarifa.
Sote tunafahamu kwamba tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka jana, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alizindua rasmi mpango wa usafirishaji wa dharura ya kina mama wajawazito waliojifungua na watoto wachanga ambao unaojulikana M-MAMA. Serikali kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI ilitathmini na kujiridhisha na mafanikio yaliyopatikana na kuona kuwa mfumo huu unafaa kutekelezwa nchi nzima. Tumepiga hatua katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kutoka vifo 31 mwaka 2020 hadi vifo 22 mwaka 2022. Katika mkoa wetu wa Ruvuma, ikiwa ni pamoja na kuongeza idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya vinavyotoa huduma ya dharura za upasuaji kutoka vituo hivi vya kutolea huduma hizo 13 ambayo ilikuwa ni mwaka 2020 hadi kufikia vituo 14 mwaka 2022. Tunajua kwamba moja ya masuala yanayohitaji kuyafanyia kazi ni rufaa kati ya vituo vya kutolea huduma za afya, hasa upatikanaji wa usafiri wa dharura kutoka kituo kimoja hadi kituo kinachoweza kutoa huduma ya viwango vya juu. Kwa sasa tuna magari ya kubebea wagonjwa 13 yanayofanya kazi ambazo zinatoa huduma ya dharura kwa wagonjwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Magari haya yanatosheleza kwa asilimia 33 ya usafiri wa dharura. Tuna uhakika changamoto hii itatatuliwa na mfumo huu wa usafiri wa dharura ambao serikali imefanya kazi na wadau wetu. Tutachagua na kuwatambua wamiliki wa magari katika kila kata na kuingia nao mkataba kupitia halmashauri zetu. Madereva wao au watakaoendesha magari haya wataingizwa kwenye mfumo wa M-MAMA ambao kwa sasa wanaendeshwa na serikali kwa asilimia 100. Madereva hawa watahusika kutoa huduma za usafiri wa dharura pale tu magari yetu ya kubeba wagonjwa yanapokosekana kwa sababu mbalimbali zinazoeleweka.
Tuna idadi ya wazazi waliopewa rufaa kwa mwaka 2022. Jumla yao kwa mkoa kwa ngazi ya hospitali walikuwa 72, lakini kwa ngazi ya vituo vya afya walikuwa 508 na ngazi ya zahanati walikuwa 726. Kwa kipindi cha mwaka 2018 akina mama 58 walipoteza maisha. Kwa mwaka wa 2022 akina mama 22 walipoteza maisha, lakini waliojifungua walikuwa 58,056. Kwa hiyo tukiangalia kwa trendi hii, kila mwaka vifo